Ebana, mambo vipi bana? Huyu tunayemwona mbele yetu, huyu wanamuita Paula. Paula mtoto wa Kajala Masanja ambaye mama yake alikuwa ni mpenzi wa kwake Harmonize kipindi cha nyuma, naye akawa na mahusiano pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Ebana, Paula Kajala Masanja amekuja na maneno ambayo kidogo yamewashtua watu wengi. Anasema gari unayoiona mbele yako ni ya milioni 45 na gari hiyo amenunua kwa pesa zake mwenyewe. Je, wengi wetu kabisa tunajua kwamba Paula ni mtu ambaye alikuwa kabla akiwa na date na Rayvanny Vanny Boy, basi alikwenda Uturuki kwenda kusoma, lakini baada ya hapo basi akaja wakaachana, na baada ya hapo akaja kukaa na mama yake. Baada ya kukaa na mama yake, basi alifunguliwa duka na Harmonize. Duka hilo aliliita Paula Clothes Wear, kaa ukijua kabisa kwamba ni muuzaji wa nguo za kike. Sasa kwa hivi sasa anapokuja na kusema kwamba ana gari la milioni 45, watu wengi mitandaoni wameinua vichwa vyao juu na kuuliza hizo pesa amezipata wapi na kwa kiasi gani ameingiza hizo pesa kwa spidi gani? Maana hajafanya kazi yote inayoonekana katika jamii, labda kama ana kazi zake binafsi. Na je, ndio hiyo movie au hiyo reality show kutoka kwenye Zamaradi TV ndio imemlipa milioni 45? La hasha, yawezekana huu ni uongo. Basi jamii imekuja na maneno mengi sana na kusema kwamba ukihesabu milioni 1 mpaka zifike milioni 10, alafu hesabu tena milioni 1 mpaka zifike milioni 10, inaweza ukafika mpaka jioni. Sasa je, Paula amepata wapi pesa hizi zote? Na Paula ametoa wapi pesa hizi zote? Labda kama anatudanganya kwa lengo tu la kutafuta kiki kama vile Marioo anapomtumia. Marioo inaonekana kwa hivi sasa anamtumia Paula kutafuta attention katika jamii ili na yeye awe anafuatiliwa kwa sababu ndio mtu wake wa karibu. Yote haya nitakuletea hapa kupitia kipindi chetu cha Harmonize News, na hapa sasa naweza nikasema bye bye for now.